Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana, kwa sasa habari ya mjini ni Pacome Peodoh Zouzoua. Yes, jina lake limevuka mipaka na sasa hivi Waarabu wamekuwa wakimzungumzia sana. Jana wakati napita pita kwenye kurasa za mitandao ya kijamii nilikuta kuna shabiki mmoja wa klabu ya JS Kabylie aliuliza swali akasema, tulikuwa tunacheza na Young Africans au Real Madrid? Yes, hilo ni swali ambalo kila mmoja ajikuta anatabasamu tu, kwa sababu ukija kuangalia wao walichokitegemea na walichokutana nacho ni swali ambalo liliwapa watu fulani namna ya kutamba. Hata Young Africans nao waliweza kutamba na kuona kwamba they doing better and they so okay, wako vizuri. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Ahly amejikuta naye anaingia kwenye mapenzi mazito ya kuanza kumzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua kwa shauku kubwa, kwa sababu ya ile tension ambayo wameshuhudia. Yes, kumbuka mechi ambayo inafuata Young Africans atashuka dimbani dhidi ya National Ahly. Sasa moja kati ya mziki mkubwa au muziki munene ni Young Africans kwenda kumkabili National Ahly au National Ahly kumkabili Dar es Salaam Young Africans. Mechi ya Young Africans na National Ahly ndio itaendelea itaonyesha nani aendelee kubaki kwenye nafasi yake na nani asogee kwenye nafasi ya mwenzake. Kwa maana ya Ahly akishinda ataendelea kusimama namba 1, lakini Young Africans akishinda anaweza kawa namba 1. So ni vita ya nafasi Young Africans dhidi ya National Ahly. Ingawa watu wengi wanaitazama Young Africans kwa National Ahly haitoboi, lakini ngoja tuone, acha endelee kunyesha tuone wapi ambapo panavuja zaidi, kwa sababu Young Africans wanachokitengeneza ni kuhakikisha kwamba kwanza wanalinda brand ya jina la timu yao ili waweze kuvuka katika hatua ya makundi, lazima wauwashe moto kweli kweli, moto wake. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Ahly anasema kwamba wao hawahofii kucheza na Young Africans, wao hawahofii kucheza na hawa vijana, ila mashaka yao makubwa yapo kwenye aina ya wachezaji ambao Young Africans inao kwa sasa. Inaonekana wanajitambua sana, hasa katika kucheza katika nafasi ambazo wapo. Kwa ukimwangalia Pacome Peodoh Zouzoua utagundua kwamba ni wazi anaelewa nini anakifanya uwanjani, na ni mchezaji ambao ni exceptional sana, yani anasimama kwenye nafasi yake kwa ubora wa hali ya juu mno, tofauti na wachezaji wengine. Ni msumbufu, lakini pia anaamua kwamba timu icheze vipi eneo la juu, kwa maana ya wanaposhambulia basi anawapunguzia majukumu wengine. Kuna majukumu anaona wengine hawayawezi, ni wazi anagundua hilo. Baada ya kuwa analigundua hilo, basi anaamua kurahisisha ili kazi iwe nyepesi. Ndio maana Peodoh Zouzoua amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni wasumbufu sana, au ni wachezaji ambao wamekuwa wagumu sana kufanyiwa markup. So ni kitu ambacho hata yeye kinampa muda wa kujiuliza maswali mengi, namna gani ataweza kumvika paka kengele, kwa sababu ukija kuangalia ni kweli National Ahly na kila aina ya mchezaji pale, lakini sasa kuna ile tabu ambayo inaweza ikawafanya kuingia mkenge, kwa sababu wao watakuja hivi wakiwaza hili, lakini wanamkuta mtu yuko vizuri. Na ubaya ni kwamba ukimkuta Pacome ameamka vizuri, Pacome akiwa vizuri kwenye mechi yoyote ile, aisee, ni mtu mmoja hatari sana, anaweza akakufanya vibaya sana. Si ala Belouizdad wana ushahidi, hata National Ahly mwenyewe anamjua vizuri Young Africans na ameshacheza naye, kwa hiyo anajua balaa ambayo ipo nalo.